Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Russia yalaani kauli ya rais wa Ufaransa kuhusu uhusiano wa Moscow na China. Maafisa wa Russia wamelaani matamshi ya Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kwamba Moscow sasa inabadilika na kuwa kibaraka wa China. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Russia imekosoa vikali mahojiano aliyofanya Macron na gazeti la Paris Opinion, ambapo alidai kuwa mashambulizi ya Russia dhidi ya Ukraine yaliyoanza zaidi ya miezi 14 iliyopita yamesababisha Kremlin kutengwa. Katika mahojiano hayo, Macron amedai pia kwamba kiuhalisia Russia imeanzisha aina ya uhusiano wa bwana na mtumwa wake na China na imepoteza uwezo wa kulifikia eneo la Baltic ambalo lilikuwa muhimu sana kwake kwa sababu iliharakisha uamuzi wa Sweden na Finland wa kujiunga na shirika la kijeshi la NATO, matukio ambayo hayakuweza kufikiriwa miaka miwili nyuma. Msemaji Kremlin Dmitry Peskov amesisitiza kuhusiana na kauli hizo za rais wa Ufaransa kwamba uhusiano wa Russia na China ni uhusiano wa washirika wawili wa kimkakati na haufungamani kwa namna yoyote ile na utegemezi. Aidha, Alexandra Grushko, naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia, amesema kuimarika kwa uhusiano wa Moscow na Beijing na mabadiliko yanayoonyesha kutokea katika nidhamu ya dunia vimeikanganya na kuifadhaisha Paris. Kwa upande mwingine, Sergei Shoigu, waziri wa ulinzi wa Urusi, hivi karibuni alisema katika mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai kwamba lengo hasa la Magharibi katika vita vya Ukraine ni kuishinda kimkakati Russia, kutoa vitisho kwa China na kulinda nafasi yake ya ukiritimba duniani. Shoigu ameeleza kuwa jaribio la nchi za Magharibi la kuwashinikiza washirika wa Russia ili waitenge Moscow litashindwa, na akaongeza kuwa ni muhimu kuimarisha nafasi ya Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai ikiwa ni moja ya nguzo za mfumo mpya wa kimataifa wa kambi kadhaa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, ziara ya Ulaya ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ilihitajika ili kuchochea washirika wa Magharibi ambao wanaanza kuonekana kuchoka kwa msaada usio na mwisho kwa Kiev. Naibu mkurugenzi wa taasisi ya nchi za CIS Vladimir Zharkin amesema Jumanne. Mnamo Mei 14, Zelensky alikutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron huko Paris. Kabla ya hapo alitembelea Berlin, Roma na Vatican. Siku ya Jumatatu, Zelensky alifanya mazungumzo na waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak, ambaye alisema kuwa London itaunga mkono juhudi za Kiev za kujenga muungano wa nchi zilizo tayari kusambaza mamlaka ya Ukraine ndege za kivita za F-16. London pia ilisema Kiev itapokea mamia ya vipande vya risasi kwa mifumo ya makombora ya kuzuia ndege na mamia ya ndege zisizo na rubani zenye umbali wa zaidi ya kilomita 200 katika miezi ijayo. Imekuwa jambo la kuchosha kwa wazungu kusonga mbele kwa usaidizi kwa Ukraine. Wamarekani wanaamini wao wazungu wanapaswa kuchochewa. Zelensky alienda kuwapa nguvu ili kuongeza uungwaji mkono wa wengi wenye msimamo mkali wanaounga mkono ki-Ukraine sehemu ya idadi ya watu na kuwashawishi kuweka shinikizo kwa wakuu wao juu ya misaada kutoka nchi za Ulaya hadi Ukraine na kusema kwamba hawajadhoofika, wanaendelea, lakini kwa namna fulani bila shauku kubwa. Wazungu wanapaswa kulazimishwa kuendelea nayo. Hiyo ndiyo maana ziara ya Zelensky, Zharkin alisema. Kwa maoni ya mtaalamu huyo, Ujerumani ambayo kama rais wa Ukraine alivyosema wakati wa ziara yake mjini Berlin imetuma kwa Kiev kifurushi kikubwa zaidi cha msaada wa kijeshi, imechoshwa zaidi na hali ya sasa. Anasema, sidhani kama sehemu kubwa ya idadi ya watu inafurahishwa na ukweli kwamba Ujerumani, ingawa kwa njia isiyo ya moja kwa moja kupitia vita vya mseto, inahusika katika mzozo wa kijeshi na Urusi. Kama mtaalamu huyo alibainisha katika mazungumzo yake na viongozi wa Ulaya, Zelensky sio tu anawauliza mara kwa mara kuipa Ukraine silaha zaidi, lakini pia hakosi nafasi ya kujaribu kuwashawishi kuruhusu nchi yake kujiunga na NATO. Anasema, kwa kweli, kwa jinsi ninavyoona, uwepo wa Ukraine katika NATO ungekuwa mbaya kwa Wamarekani, kwa sababu wakati huo itakuwa sawa na utawala wa pamoja wa Ukraine. Maamuzi basi yangepaswa kuchukuliwa kwa makubaliano, wakati sasa maamuzi yanachukuliwa na Umoja wa Mataifa kwa upande mmoja. Wanachama wa NATO hauhitajiki kuigeuza nchi hiyo kuwa kituo cha kijeshi cha Marekani, mtaalamu huyo alisema. Mbali na hilo, mkataba wa kawaida baina ya nchi hizo mbili hauifungi Marekani na majukumu ya kuipigania Ukraine, wakati kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO kingehitaji hivyo ikiwa Kiev ingekuwa mwanachama muungano huo. Marekani haina jukumu kama hilo na haitafikiria kwa heshima na Ukraine, mtaalamu amehitimisha. Zelensky mwenyewe alisema kuwa wakati wa ziara yake nchini Italia, Ujerumani, Ufaransa na Uingereza, makubaliano muhimu yalifikiwa kuhusu msaada wa kijeshi kwa Ukraine, wakati kipaumbele cha ziara yake katika miji mikuu ya Ulaya ilikuwa ni maandalizi ya operesheni hai ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine kwenye mstari wa mbele. Aidha, alisema wakati wa mikutano hiyo mazungumzo yaliendelea kuhusu kuundwa kwa muungano wa ndege za kivita kwa ajili ya Ukraine na vile vile kuhusu maandalizi ya mkutano wa kilele wa NATO huko Vilnius utakaofanyika Julai. Konstantin Gavrilov, mkuu wa ujumbe wa Urusi kwenye mazungumzo ya Vienna kuhusu usalama wa kijeshi na udhibiti wa silaha, alisema Jumanne kwamba ziara ya silaha ya Zelensky ilionyesha nia ya Magharibi, hasa Uingereza, kuwezesha kuongezeka zaidi kwa mzozo wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kiev inatarajia kwamba mashauriano ya kupanua mkataba wa nafaka yatafanyika kwa njia ya mtandaoni katika siku chache zijazo, balozi wa Ukraine nchini Uturuki Vasyl Bodnar amesema Jumanne. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephen Dujarric alisema Jumatatu kwamba majadiliano rasmi katika ngazi ya kiufundi ya kurefusha mkataba wa nafaka yanatarajiwa kuendelea kabla ya Mei 18. Chanzo kilicho karibu na mazungumzo hayo kilisema mapema Jumanne kwamba suala la nafaka linashughulikiwa katika ngazi ya kisiasa na makubaliano yanawezekana. Anasema tunatarajia mazungumzo katika mfumo wa mtandaoni ndani ya siku chache, Bodnar alisema, akiongeza kuwa kuna nafasi kwamba mpango huo utarefushwa. Naibu waziri mkuu wa Ukraine na waziri wa maendeleo ya jamii, wilaya na miundombinu Alexandra Kubrakov alisema baada ya mazungumzo kati ya Urusi, Ukraine, Uturuki na Umoja wa Mataifa mjini Istanbul mnamo Mei 11 kwamba mashauriano juu ya kufuta makubaliano ya nafaka yataendelea mtandaoni. Wakati huo huo, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Vershinin alisema baada ya mazungumzo hayo kwamba Urusi inapinga kwa muda usiojulikana kupanua mkataba wa nafaka ambao nchi kadhaa za Magharibi zilikuwa zikitaka. Mnamo Julai 22, 2022, kifurushi cha hati juu ya usambazaji wa chakula na mbolea kwenye soko la kimataifa kilitiwa saini huko Istanbul. Makubaliano hayo hapo awali yalihitimishwa kwa muda wa siku 120. Yaliongezwa kwa kipindi hicho Novemba iliyopita. Mnamo Machi 18, 2023, Urusi ilitangaza kurefusha mkataba huo kwa siku 60, ikionya kwamba kipindi hiki kingetosha kuona ikiwa hati iliyotiwa saini na UN inatekelezwa. Kumbuka, Moscow imesema mara kwa mara kwamba uamuzi wowote zaidi wa kuongeza muda wa mpango huo utategemea utimilifu wa sehemu ya makubaliano ya Urusi. Ukosefu wa maendeleo katika suala hili unahatarisha mustakabali wa mpango huu. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeharibu takriban 70% ya kikosi cha mashambulio cha Ukraine karibu na Marinka katika eneo la Donetsk. Yani Gagin, mshauri wa kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, amesema Jumanne. Anasema leo kikosi cha 79 tofauti cha mashambulizi ya anga kilijaribu kujiondoa kwa msaada wa silaha zake, lakini vikosi vyetu vilizuia jaribio hili la adui la usambazaji mdogo wa risasi. Mizinga yetu inadhibiti barabara karibu na Marinka, angalau 70% ya brigedi hiyo imeharibiwa, mshauri huyo alisema. Jeshi la Ukraine pia limepoteza kiasi kikubwa cha vifaa, aliongeza. Kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin mapema alisema kuwa hali katika eneo la Marinka ilikuwa ngumu na kupelekwa mara kwa mara kwa akiba ya jeshi la Ukraine, lakini vikosi vya Urusi viliendelea kusonga mbele. Kwingineko, Kremlin inalaani vikali mashambulizi ya Ukraine kwenye eneo la mkoa wa Belgorod. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema kupitia vyombo vya habari. Anasema kwa kawaida tunalaani kwa njia kali zaidi mashambulizi ya makombora katika mkoa wa Belgorod na jeshi la Ukraine. Tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, mkoa wa Belgorod umekuwa ukishutumiwa mara kwa mara na Ukraine, huku kukiwa na ukosefu wa usalama. Hali ya hatari imeanzishwa katika vijiji kadhaa vya mpakani katika mkoa wa Belgorod. Wakazi wao wamehamishwa hadi maeneo mengine katika mkoa huo. Kwingineko, sifa za kipekee za makombora ya hypersonic ya Kinzhal zimethibitishwa na wataalam. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema kujibu madai ya Ukraine kuhusu madai ya kurusha makombora ya aina hiyo. Anasema kwa hakika rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mara kwa mara na wataalamu wetu wa kiufundi wamethibitisha mara kwa mara kwamba aina hii ya silaha, makombora Kinzhal, ina sifa za kipekee kabisa. Hii ni kweli, Peskov alisema wakati akitoa maoni juu ya madai ya Ukraine ilidaiwa kuangusha makombora 6 Kinzhal. Alipoulizwa ikiwa Kinzhal zilitumika kwa mgomo dhidi ya malengo kwa Kiev, msemaji wa Kremlin aliwasilisha swali hilo kwa Wizara ya Ulinzi. Anasema siwezi kusema chochote baada ya yote, hii ni haki ya Wizara ya Ulinzi, unapaswa kuuliza maswali yako huko. Wakati hayo yakishika kasi kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi vimekamata ngome kadhaa za Ukraine kwenye eneo la Avdiivka. Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema Jumanne.
Anasema watu wetu wanasonga mbele, ikiwa ni pamoja na eneo la Pervomaiskyi. Hivi karibuni wameimarisha nafasi zao, wamechukua udhibiti wa baadhi ya ngome za adui, ikiwa ni pamoja na upande wa pili wa Avdiivka, alisema wakati wa matangazo kwenye Soloviev Live TV. Kumbuka wanajeshi wa Ukraine wameigeuza Avdiivka kuwa moja ya ngome zao muhimu katika mzozo wa Donbas. Kutoka kwenye nafasi hii muhimu, vikosi vya Kiukraine vimeshambulia kikamilifu Donetsk, Makeyevka, Yasinovataya na maeneo ya jirani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, pale katika eneo la Artemovsk ambapo Ukraine wanaita Bakhmut bado ni ya wasiwasi, lakini vikosi vya Urusi vinaendelea kusonga mbele baada ya kupeleka tena vifaa vya kuimarisha. Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema. Anasema kuhusu Artemovsk, tunaona kwamba hali bado ni ya wasiwasi. Hata hivyo, kuna viwango vichache vichache vya viwango vya juu vinavyodhibitiwa na vitengo vya Kiukraine, alisema wakati wa matangazo ya moja kwa moja TV ya Soloviev. Pushilin alidokeza kuwa hali ya pembezoni si rahisi, kwani operesheni za mapambano zinaendelea kutokana na uwekaji upya wa hifadhi za Ukraine. Lakini pia anasema tumeimarisha vitengo vyetu, kwa hivyo nadhani hali inapaswa kuwa sawa. Hakuna haja ya kuzungumza juu ya hatua ya mabadiliko hivi sasa. Hakika ni ngumu, lakini haya si maeneo pekee. Kulingana na yeye, vikosi vya Urusi vinasonga mbele licha ya shida zote. Artemovsk iliyoko katika eneo linalodhibitiwa na Kiev la Jamhuri ya Watu Donetsk imekuwa kituo kikuu cha usafiri kinachosambaza kikundi cha vita cha Ukraine huko Donbas. Mapigano makali kwa jiji pia yanaendelea. Kwingineko, NATO haipaswi kuanzisha mizozo duniani ikiwa inataka kuepusha kurudiwa kwa migogoro katika siku zijazo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amemwonya katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg. Mwanadiplomasia huyo alibainisha kauli ya Stoltenberg ambaye alisema awali kwamba hajui jinsi mzozo wa kijeshi nchini Ukraine utaisha, lakini anaona kuwa ni muhimu sana kwa NATO kuweza kuzuia historia isijirudie. Ikiwa NATO inataka kuzuia historia kama hiyo isijirudie, basi haifai kuihandisi, Zakharova alisema kupitia Telegram Jumatatu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.